Haya, Twaha Kasim Rubaha aka Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, show show, Marco Dinda, Marco Stamina, trip kokoto, trip mchanga. Huo msemo wake mpya akicheza na Alex Kabangu. Alex Kabangu licha kuwa na mapambano machache katika ngumi za kulipwa, huyu alikuwa ni bingwa wa mchezo wa kickboxing kule nchini Kongo kwa miaka 13 na alikuwa pia ni bingwa wa judo akienda katika michuano ya Afrika kutoka kule Kongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amecheza martial arts kwa kipindi kirefu.
Yes.
Sasa hivi maskani yake yako kule nchini Afrika Kusini. Pambano wanatumia raundi ambayo ni ya mabondia wenyewe kusomana, kila mmoja kuona kile ambacho mwenzake anacho, lakini mpaka raundi inakamilika, Alex Kabangu amekuwa msomaji zaidi na bado hajarusha ngumi ambayo ungesema kwamba Twaha anajua uzito wa ngumi ya Kabangu ikoje.
Now, well, imekuwa ni round ambayo tumeshuhudia mabondia wote wawili wakianza slow kidogo, na always Twaha ni bondia ambaye tunasema ni slow starter, huwa anaanza taratibu taratibu, lakini kadiri ambavyo fight inakwenda mbele amekuwa akichanganya. Imekuwa ni round ambayo hatujashuhudia clean punches nyingi sana. Tumeshuhudia jab zaidi zikizungumza, lakini pia hata hizo jab hazijawa landed kwenye target. So imekuwa ni round ambayo hakukuwa na output ya punches nyingi sana. Tahadhari imekuwa kubwa sana na kila mtu akijaribu kumsoma opponent wake. Tuone nini ambacho Junior Asoya, trainer wa Kabangu atakiongeza kwenye round ya pili, lakini pia tuone nini ambacho Power, trainer wa Power Ilanda.
Power Ilanda.
Lakini leo hii unaona hamove ovyo ovyo, muda mwingi anajaribu ku keep distance kutumia jabu yake kutokea mbali. So
Na mpinzani wako kama anatembea kulia, itabidi uanze na mguu pia wewe wa kulia kama unatumia orthodox. Na maana kama unatumia southpaw, akienda kushoto itabidi uanze mguu wako huu wa
Break.
Kabangu
kulia.
Break.
yeah.
Kwa hiyo Kabangu yeye anatembea vizuri, footwork yake iko vizuri, na maana kupita yote, na ndio maana amekuja, unaona uchezaji wake yuko na umakini wa hali ya juu.
ongezeko la punches ambazo zimerushwa, lakini bado ukiangalia idadi ya clean punches ambazo zimekuwa landed ni chache sana mpaka sasa, kwa sababu kila mtu anajaribu ku keep distance, kumweka mbali mpinzani wake. Ukiangalia strategy ambayo amekuja nayo Twaha ya ku keep distance muda mwingi na kutumia jabu yake ni strategy hiyo hiyo ambayo Kabangu pia anaitumia. Kwa hiyo ni
Kwamba ngumi pigana, amemwambia kwa mara nyingine tena uwe mwangalifu, la sivyo pointi zitakatwa.
naam, na ukitazama mara zote ambazo Kabangu amekuwa akifanya clean
Hivyo mara nyingi refa huwaga anaonya awe makini atakapomkumbatia mbavu zake na tumbo lake na kidevu chake, awe makini.
move ili aweze kumcounter. Ukiangalia Kabangu muda mwingi anamwacha Twaha aje afanye offensive move ili afanye counter punching, lakini pia the same pia kwa upande wa Twaha amekuwa ashambulia ovyo ovyo, anangojea Kabangu afanye offensive move aingie zina mcounter kwa counter punch. So imekuwa ni bado ni fight ya kuviziana zaidi kwa fighters wote wawili, ingawa kwangu mimi taratibu unaweza kuona mikono ya Twaha inaweza kufunguka na idadi ya punches ambazo amerusha kwa round iliyopita zimekuwa nyingi sana tofauti na round za mwanzoni.
Kutafuta kile ambacho mwenzake atakosea ili aweze kupata kile anachokitaji. Kutafuta kile ambacho mwenzake atakosea ili aweze kupata kile anachokitaji. Twaha Kiduku amekuwa na mkono wa spidi kidogo, amepiga ngumi lakini bado Alex Kabangu
Safi sana. Sawa.
Pose ni moja kati ya strengths yake ambayo yuko nayo, atembee zaidi, asimpe fursa aweze ku exchange punches na Alex Kabangu
Stop. Stop.
amepiga below belt.
ambaye
Two times. Yes. Two times.
Amepiga below belt hapa, refa anamwambia
You have to be careful.
Mwanzo kapiga kwenye kichogo sasa.
Second time, I cut your point.
amesimama imara. Tunauona uimara wa Alex Kabangu naye kwamba nishambulie na mimi nikushambulie.
Stop.
Ndicho anachofanya Alex Kabangu.
naam.
Yeah.
Hataki kupoteza sekunde kadhaa kabla ya raundi ya 4 kumalizika.
Safi. Hapa kati imetua sehemu husika, amepigwa kwenye tumbo lakini Kabangu amejiandaa.
Stop. Stop.
Unaona hapa kati imepita moja kwa moja kwenye body punch lakini hajaonyesha kama amekutana na ngumi yenye mazao. Kwa hiyo ni bondia amekaja kufanya kazi.
Haya, wameanza kupigana hapa, lakini naona
Stop the fight. Stop.
canvas ime mabondia.
Again.
Sisi tunaleta ukweli tunachokiona. Adrian,
Yes.
Mimi nimeona.
Imekuwa ni round ambayo tumeshuhudia fight ikichangamka.
Sasa umeona hapa left hapa kati.
Twaha ameanza kufungua mikono yake, lakini ukiangalia yes, moja kati ya strengths ambayo Kabangu yuko nayo ni guard yake ambayo inamfanya afiche uso.
Hapa kati anapigwa hapa kati.
Kwa nafikiri ngumi sahihi kwa Twaha kuweza kutumia sasa hivi ni kuanza kutumia zaidi uppercut na huku.
Kabisa.
ya kisogoni sasa hivi najua ushalainika. Kwa hiyo angalia ambacho leo hii Pendo Njau anapambana nacho. Ni very professional boxers hawa.
Naam.
Box.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mtu anajua ujanja wa kuweza kutumia, na Twaha amecheza mapambano mengi ya kimataifa, kwa hiyo anajua mbinu kumi zinakwenda kweli kweli.
Safi, hapa kati nzuri sana.
Twaha anachanganya pale vizuri kabisa, changanya vizuri, changanya ngumi nyingine nzuri Twaha pale.
Nice combination.
Amepiga ngumi nzuri ambayo Alex Kabangu ameisikilizia, kwa sababu toka alivyoanza Alex Kabangu alikuwa akipigwa ngumi anarudisha ngumi, lakini kuna ngumi imepiga imeweza kidogo kumpoteza na kumfanya atulie, kujua kwamba kweli huyu Twaha ni mfalme.
Naona Uitumie kwa tahadhari kubwa sana, pia ni uppercut, na ndio maana tunatamani sisi Kiduku atumie uppercut mara kwa mara, lakini unapopiga uppercut kidevu kinakuwa wazi, japokuwa ni ngumi itamsaidia kufanya finishing, lakini kwamba yeye ataitumia mara kwa mara, akipigwa hooks na mara moja kwa moja
Yeah. Fanya nini? Tuingie ndani tumkumbatie asipate room ya kuweza kufungua mikono yake.
safi safi, nzuri sana sana sana, safi.
Amepiga hapa kati nzuri Twaha, amepiga hapa kati nzuri sana na kama atawahi kutoka hapa Alex inatoka. Kuna body punch ambazo Twaha anazipiga licha hizi hapa kati ambazo zilikuwa zikienda usoni, na anamfungua, hataki amshike, anamkataa Twaha, anamkataa kabisa, anamkataa.
Raundi zisogee nipoteze hata kwa point, lakini nikisema nisikupatie nitakutana na punch, nitakaa.
Amepigwa ngumi.
Kumi kadhaa na mpinzani wake kidogo ameonyesha udhaifu wa kukumbatia, ameshindwa kubishana. Umeona amescore ngumi nyingi. Umeona kuta mashabiki wengi, nikiangalia upande wa kule timu Nakozi wote wameinuka, inapendeza.
Yes.
Amepiga body punch, amepiga right uppercut.
Naam.
Hapo akaona isiwe sababu ngoja, ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado yupo. Ila kiukweli kwamba toka raundi ya kwanza mpaka sasa hivi tupo raundi ya 7, ni burudani, ni mchezo mzuri.
Mambo yanakwenda, mambo ni moto moto. Twaha Kiduku, Alex Kabangu piga body punch, anarudisha, piga ni kupige, ambayo kulipia kisumbuzi cha Azam TV. Sasa hivi najua utakuwa unajuta kwa nini umeenda pale ulipo, kwa sababu watu watakuwa wamekaa mbele, wanakuzuia kuona uondo ambao unaendelea. Lakini Alex Kabangu amerudi katika formula yake,
Ni mchezo mzuri. Kabangu amejiandaa na Kiduku pia amejiandaa. Kwa hiyo tunapata burudani tuliokuwa hapo mpaka waliokuwa wanafuatilia kwenye matelevision.
Yes, na imekuwa ni round ambayo imekuwa bora kwa Twaha kwa sababu amefanikiwa kudictate fight, amefanya offensive moves nyingi zaidi na kumlazimisha Kabangu muda mwingi akae kwenye guard position. So imekuwa ni round ambayo now.
nao angeweza kuendeleza mashambulizi kwa nguvu zaidi, lakini Alex Kabangu anakufanya ufikirie.
Oh yeah.
Yaani safi hapa kati nzuri.
Na ukitaka kulijua hilo, msikia Aidani na Mfaume wamepotea hapa. Wamepotea.
Naam.
Unajua wamepotea kwa nini? Wamepotea kwa sababu kuna move wanaziona zikiwa zinaendelea hawaelewi.
Yeah, naam.
Tutakuwa na kikundi kile cha Azam FC kile kimeamua kwamba mpira sasa hivi kwa kuwa ni international duty
Yeah, naam. Mapumziko. Naam.
Kabisa.
tunakuja kwa ajili ya Twaha
Naweza nikasema Twaha Kiduku atafungua njia katika hili.
Yes.
Kwa sababu boxing sasa hivi kupitia Azam TV tutapata kabisa.
kabisa.
Naam.
Basi wamerudi katika pambano. Ni takriban sekunde 5 kabla ya pambano kuisha. Alex Kabangu, pambano limekwisha, kiitwa State House pale kama walivyokuwa wameitwa ile timu ya wanawake ya Twiga. Lakini kwa upande wake yeye peke yake katika michezo, katika hiki ambacho anakifanya Pendo Njau ameweza kuonyesha ubora.
It's finally over.
Wasiwasi Mabulambo MC wetu anatupa matokeo.
And I do have the results with me.
Hizo ni highlights ambazo zinaweza kukuonyesha.
I do have the judges' scorecards. And according to the judges, here are the scores. Judge number 1, Judge Abdallah Neneko. He scored according to the judges and how they scored. Here are the results for the bout at hand. Judge number 1, Judge Abdallah Neneko. He scored 80 to 72. Judge number 2, Judge Anthony Ruta. He scored 79 to 73. Judge number 3, Judge Omari Yazidu. He scored 80 to 72. Having read and said that, the new UBO Super Middleweight African Champion.
Is none other than from the red corner, Twaha Kiduku.
Matokeo ni hayo yamepanda. Twaha Rubaha Kasim Kiduku ndani ya ardhi ya Morogoro anakamata mkanda wa UBO Super Middleweight kwa upande wa Afrika. Mfaume Aidan, ni kazi kubwa ameifanya Twaha, tumeona alichokifanya.
Naam.
Maneno machache kabla hatujaenda kwa Omar Katanga.
Well, kazi nzuri ame deserve, na binafsi nimevutiwa namna ambavyo aliweza kubadilika. Unajua Twaha ni moja kati ya mabondia ambao wako versatile, ana uwezo wa kupigana kwenye inside, lakini pia ana uwezo wa kuchange na kufanya boxing. Leo hii amekuja outbox na amefanikiwa kuscore points nyingi zaidi pengine kuliko opponent wake Alex Kabangu. Amedominate fight kwa sehemu kubwa sana ya fight kuanzia round ya kwanza. Kwangu mimi amedeserve kuweza kuwashawishi majaji na kumpa ushindi wa unanimous decision.
Naam, Mfaume,
Mchezo mzuri japokuwa Alex Kabangu alionyesha upinzani, lakini Kiduku amescore. Amescore kuanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho, japokuwa mpinzani wake hakuonyesha unyonge na amekuja kufanya kazi. Wanastahili pongezi wote wawili. Kabangu alijiandaa, lakini Kiduku alijiandaa zaidi. Ndio maana mchezo mzuri.
mimi nitabakia na msemo ule ule. Umati wote niliuona hapo, wakuu wa wilaya, wafanyabiashara, kama umefurahishwa na hichi anachofanya Kiduku, tunataka tumuone Kiduku akiwa anabadilishiwa taswira yake.